Na walinzi wetu waliopo na wafanyakazi wetu wengine wakawaorganize watoto vizuri, wakapata kuwatoa kwa usalama. Tunashukuru sana, hatukupoteza mtoto yoyote. Na kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na wilaya kwa usiku huo na wazazi, kwa sababu watu wengi mheshimiwa walifika hapa, tukaanza kuwaokoa watoto wale kuwahamishia skuli ya Jadida msingi ambayo iko karibu hapa, kwa sababu unajua wote wanaolala humu mheshimiwa ni watoto wa kike. Sasa usiku ni usiku, wengine wangekuja kuokoa, wengine wakafikiria mambo mengine, na baadhi ya watoto kupanic. Sasa kulinda yote hayo, tulishirikiana vizuri na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, watoto wetu tukawahifadhi skuli ya Jadida msingi mpaka asubuhi, wazazi wakawatambua watoto wao vizuri. Sasa mheshimiwa, kuhusu jengo hili limeathirika kama ambavyo unaliona, ni jengo la G+1, lakini actually moto uliteketeza juu, na kwa maelezo ya awali ya mainjinia wetu wamelifanyia ukaguzi. Kimsingi mheshimiwa, jengo lote halifai kwa sababu hiyo slabu yote kuna baadhi ya maeneo tayari imevimba.
Inawasha inazima.
Moto ule, unajua moto na ukipata na maji, kwa hivyo lote hili halifai.
Unasikia? Inawasha inazima.
Sasa tayari mainjinia wanaendelea kulifanyia makisio ili kupata jengine litaondoka kiasi gani na jengine litakuwaje.
Hii poa.
Na tumeanza kutoa fikra kwamba hapo tukipata jengo jingine basi liwe katika mfumo mwingine. Mheshimiwa, jengo letu hili ni la zamani, wewe unalikumbuka, ni la kabla ya mapinduzi. Kwa hivyo limeshasomesha watu wengi na bado ilikuwa tunalidhibiti, tunalitunza, lingeendelea kupata miaka, lakini ajali imetokea. Sasa ndio tunafikiria kuleta jengine, lakini litalokuwa la kisasa zaidi. Kwa mheshimiwa, karibu sana, na kwa sababu jengo ndio limeteketea hilo, kwa hivyo nadhani sasa upate nafasi labda kuangalia zaidi, lakini pia na watoto ambao walikuwepo hapa tumewapanga pahala pazuri, angalau utapata kuonana nao. Asante mheshimiwa.
Kwanza na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata fursa au tumepata fursa kuja kuangalia hali ilivyokuwa. Madhumuni ni kwamba ya kuona si ya kuambiwa. Lilipotokea hili tulipata taarifa kiserikali, hali ikoje, juhudi za awali. Tunawashukuru sana wenzetu ambao walitusaidia vitu mbalimbali, watoto wetu angalau wakapata kustirika kwanza kwa magodoro na vitu vingine. Lakini tuwashukuru pia na wote ambao walisaidia kwamba vijana wetu wakatoka salama na wakabaki na wanaendelea kuwa salama. Lakini na jingine ni kwamba najua kwamba serikali baada ya kutokea hili inachukua juhudi ya kuona kwamba tunapata mbadala wa hili. Sasa wenzako wakizungumza, sisi tunapaswa tutoe mwelekeo kwamba kwa hali ilivyo basi tufanye hivi ndio itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba huwezi kutoa mwelekeo kama hujaona hasa hali yenyewe iko vipi. Watu watasema, watachangia, unaweza ukapinga jambo la kuunga mkono unaweza kuwa ukatakiwa utoe fursa, utoe mawazo, lakini huna kwa sababu hulijui linaloendelea. Kwa hivyo nikaona ni vyema kuja na mimi nijionee, ili tutakapolizungumza serikali tunafanya nini baada ya hapa, baada ya hizi hatua ulizozizungumza ambazo zinaendelea, basi kwa pamoja tuweze kuchangia na mawazo kwamba tufanye kitu gani. La msingi, kwa mfano kama hilo ulilosema kwamba jengo ni la zamani, lakini kuna majengo ya zamani sana kuliko hili. Tumelitunza, lakini kutokana na ajali, wataalamu kama wanatuambia halifai, basi then tutasikiliza maneno ya kitaalamu, lakini tutakapoweka mbadala wake, basi kama ulivyosema hili limejengwa miaka mingi, lakini linatufaa mpaka leo. Kwa hivyo tuweke kitu ambacho kitakuwa bora zaidi, kitawafaa wengine miaka mingi inayokuja, na hasa katika hali halisi ya sasa hivi kwamba moja katika tatizo letu kubwa tulionalo ni ardhi. Na ukizungumza hapa Utaani, maana yake hapa ni prime land. Kwa maana hiyo lazima tuwe na namna nzuri zaidi ya kuitumia.
Kwa hivyo hasa ni madhumuni yalikuwa ni hayo. Tuwape pole sana na tuombe tuendelee kushirikiana katika kuweka kitu ambacho kitatusaidia sisi sasa hivi, lakini na wengine ambao watakuja huko mbele. Kubwa hasa lilikuwa ni hilo. Nawashukuru.
Asante sana.
Nadhani taratibu zote mnazijua. Viongozi wetu wengi sana walishapita kuwafariji, au sio? Wengine hawajafika, lakini simu alipiga Mheshimiwa Rais kapiga simu, au sio? Makamu wa pili kapiga simu. Haya, na wengine wengi wamefika. Leo makamu wa kwanza Mheshimiwa kasema niwaone wanafunzi. Kwa hiyo lengo ni hilo. Mheshimiwa Makamo, karibu sana wete. Kabla ya kukaribisha kusalimiana na vijana au na wanafunzi wetu, mara nyingi ninakuwa na ombi moja ambalo nawe naomba nikupatie, ili kwa sababu mnafika ukubwani zaidi huko, ili kuweza kuwasaidia vijana wetu. Vijana wetu katika kipindi ambacho wamepata hili tatizo, kwa kweli maafa yaliyowakumba walitoka salama wao tu, lakini wao na nguo zao, kilichobakia chote kiliangamia, yakiwemo madaftari na vitabu vyao rejea vyote. Mimi kuna binti wawili walilazwa pale, wakati naenda kuwajuilia, basi ile namuuliza hali, aniuliza notes zangu vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwaathiri kwamba hata wakiweza kuzipata zile notes, basi mwenyewe mtu alivyoandika na atakavyochukua notes zile kutoka kwa mwingine ni tatizo. Kwa kweli iliwa pain kwa kiwango kikubwa. Basi kwa sababu wapo wengine ambao kesho yake wana mitihani, wapo ambao pengine baada ya miezi miwili mitatu watakuwa na mitihani. Sasa kurecover ile kidogo tulisema kwamba itawachukua muda, na wenyewe wamesema hivyo. Sasa tulisema tupeleke ombi pengine kwa baraza la mitihani kwamba ikibidi katika mitihani yao form 6, form 4 specific kwa hii shule, kwa hizi shule, kwa sababu hao wanafunzi ni wa Utaani, lakini wapo wa sasa, kwa sababu dahalia ile walikuwa wanaishi katika shule zote mbili. Sasa tukawaombea kwamba basi wapelekee ombi maalum huko baraza la mitihani, kama ikiwa labda pengine maksi zao za kuweza kuqualify labda pengine kiwango kile cha mwanzo cha kuqualify labda C, basi ikiwa labda imepungua angalau maksi 5 wafikiriwe, ili angalau kuwafariji kwa kile ambacho kiliwakumba. Mmefurahi eh? Sasa mheshimiwa, hili ni dhahiri kwamba ni kitu ambacho kiliwakuna sana, lakini tukawaambia sisi tunapeleka hili ombi, msibweteke kwamba labda tumepeleka ombi hili ndio tena basi. Maanake unaweza ukapata maksi 30 hata ukiongezwa 5 maanake ndio haujafanya kitu, au sio? Kwa hiyo tujitahidi kwanza, jitihada yetu itaonekana, lakini hili ni ombi tunalipeleka huko juu, lakini hatuwezi kujua kama ombi linaweza likakubaliwa au likakataliwa. Muhimu tuendelee kupiga kazi. Na mheshimiwa, nataka nikwambie tu kwamba mkoa wetu wa Kaskazini, mheshimiwa mkuu wa mkoa akapata dharura kidogo, yeye mwenyewe angelisema hapa. Jana tulikuwa na kikao cha wizara, tukalisema hili jambo likaonekana kama hivi kama kitu kipya, lakini mkoa wa Kaskazini Pemba kwa trend ya ufaulu wa mitihani ya form 6 ni mkoa 2022 21 ni mkoa wa pili kwa Tanzania nzima kwa trendi ya ufaulu. Maana kwa mfano 2017 labda mfano tulipata division 1 moja, lakini trendi inavyoenda wachumi wanasema inaenda katika mfumo wa demand curve, inapanda tu mpaka tumefika pahala hii 2021. Na mimi nazijua hizo ni nchumi hivyo, msinishangae hivyo.
Tuna wanafunzi division 1 tu, wanafunzi ndani ya mkoa 18. Kwa hiyo ile trend kutoka 2 mpaka tumefika 18. Mwakani tunatarajia 25. Tunaenda hatusimami tena sisi hapa. Na ndio ilichokifanya kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba kwa Tanzania nzima trend ya ufaulu ni mkoa wa pili kwa taifa zima, kitaifa. Tuna certificate tumepewa, hiyo si la kubahatisha ile. Tuna msimamizi bora wa kitaifa pia Mwalimu Mariam Hemed Saidi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, msimamizi bora ambaye alikuweko Tumbe, sasa hivi yuko CCK. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ipo jitihada kubwa katika swala zima la kitaaluma ndani ya mkoa wetu. Sasa tuendelee kujitahidi ili kuona kwamba tunaendelea na ufaulu zaidi, tusije tukabweteka. Hili nilikuwa nampenyeza tu kama kuchomekea kwa Mheshimiwa Makamo ili aweze kulielewa. Lengo ni kuja kuwasalimia na kuwafariji kwa yale mambo ambayo yalitukumba. Basi baada ya haya, Mheshimiwa Makamo, kwa heshima na taadhima, naomba wasalimie watoto wetu, wanafunzi wetu, na kuweza kuwafariji kwa ajili ya tatizo lile ambalo liliwakumba tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu. Mheshimiwa, kwa heshima kabisa, karibu sana.
Ndugu wanafunzi, akina dada, akina kaka, salamu alaikum. Hatujambo. Saumu inaendeleaje? Sijawasikia. Inaendelea vizuri, si ndio? Leo mwezi ngapi? 17. Ndio imemaliza hiyo au vipi? Asanteni. Ndugu mkuu wa wilaya na maafisa wengine tuliopo, kwanza na mimi napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukakutana leo hapa, lakini na mimi kupata fursa ya kuja kujionea hali ilivyokuwa, maafa yaliyotokea, na hakika nilikuwa nasikia, naona kwenye picha, kwenye mitandao, kwenye TV, lakini nilivyokuja kujionea mwenyewe nimeona kwamba kweli hali ilikuwa ngumu sana, kishindo hakikuwa kidogo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na haya yote yalivyotokea, pamoja na uzito wa jambo lenyewe lilivyokuwa, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia tukatoka salama. Ingawa nasema Waswahili huku, ingawa ilikuwa salama ya barawa, kuachwa roho mali katwawa, lakini tuseme alhamdulillah, si haba, kwa sababu haya mengine tunaweza tukayatafuta inshallah tukayapata, na inshallah tutajitahidi, tutashirikiana ili tuweze kuyapata. Kwa hivyo madhumuni yangu ilikuwa ni hayo, kwanza kuja kuona, lakini nashukuru kwamba nimepata fursa pia ya kuonana na nyinyi, kuwapa pole kwa maafa haya yaliyotokea, kwa sababu mtu kutoka katika hali hiyo na akatoka salama, lakini na tulivyovipoteza thamani yake. Kuna wengine pengine wamepoteza picha yao tu iliyokuwa na thamani kubwa sana. Katika mambo kama haya, mtu wakati mwingine kile anachokipoteza kinakuwa ni kitu tunaita sentimental, yani kitu ambacho mwenyewe hawezi kukipata tena pahala pengine popote, na naamini kwamba hayo yalitokea vile vile. Wapo ambao wamepoteza vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo nia ni kuwapa pole. Lakini la pili, mimi nilisema nije nijionee kwa macho, kwa sababu pia nashukuru kwamba nimepata na hii fursa, kwa sababu na mimi nimewahi kupita hapa, ingawa si siku nyingi. Siku nyingi nilikuwa jirani hapo Jadida, na siku nyingi pia nilikuwa Miti Ulaya, maana nimeanza kusoma mimi zama hizo, mnaweza mkakisia zilikuwa zama Za magani. Nilipoanza kusoma darasa la kwanza Miti Ulaya, baadaye nikahamia Jadida. Hapo katikati baina ya Miti Ulaya na Jadida nikaondoka kidogo. Kwa hivyo ukizungumza Utaani manake ni kwamba ni nyumbani. Isingekuwa vyema kwamba yametokea haya nisije nikaona hali ilivyo. Lakini la pili, madhumuni ni kwamba serikali baada ya kutokea mambo haya, mbali ya zile juhudi za mwanzo za kusaidia kusawazisha yale ambayo tungeweza kuyasawazisha, lakini tunasema ni lazima tupate kitu mbadala ya hili jengo. Na wakati tunatengeneza hii mipango, basi ni vizuri na sisi ambao tunafanya haya maamuzi tukaona hali ilivyo, ili tukajua hasa kwa kiasi gani na nini tufanye badala yake. Kwa hiyo madhumuni makubwa ya pili ilikuwa ni hayo, kuona kwamba kwa hali ilivyo tufanye kitu gani mbadala wa hichi kilichokuwepo. Na nashukuru nimewaambia wenzangu hapa mwanzo kwamba kitu kimoja cha muhimu ni kwamba hili jengo limejengwa zamani, lakini mpaka leo tunatumia. Kwa hivyo tutakapoweka chengine, basi tuweke kitu kizuri zaidi na ambacho kitakuja kuwasaidia na wengine zaidi. Lakini la tatu niwahakikishie kwamba serikali inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunapata mbadala wa jengo hili. Kwa hivyo na mimi nimekuja kuongeza nguvu baada ya kujionea haya katika kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu zote katika kupata kitu ambacho mbadala wa hichi kilichokuwepo, lakini kitakachokuwa bora zaidi, na sio ubora tu wa jengo, lakini na ubora wa miundombinu ya usalama ya watakaotumia jengo. Kwa sababu moja lilojionyesha wazi ni kwamba hatukuwa na miundombinu mizuri inapotokea hali ya dharura kama hii. Ilichosaidia tu miundombinu mizuri ni kwamba alhamdulillah tulikuwa macho wengine, tukaamshana na wengine tukaweza kutoka. Lakini kufanya kwamba moto usiendelee na uzimwe kwa wakati, miundombinu yetu haikuwa barabara. Kwa hivyo moja tutakalolizingatia ni hilo, na ndiyo hasa linalohitajika kwa mambo ya kisasa, kwamba muwe na mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba yanapotokea maafa kama haya, basi mfumo wenu unawasaidia kuweza kupambana au hata kukinga maafa ya namna hii yasitokee. Lakini la nne ni kuwahakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa kwamba bado tunajua tuna mahitaji mengi. Tutashirikiana na nyinyi, uongozi wa skuli, uongozi wa Wizara ya Elimu, kuhakikisha kwamba tunasaidia ili kufikia angalau pahala patakapotusaidia. Na moja ni ile alilosema kwamba kwa hali ilivyotokea hapa, tumepoteza vitu vingi ambavyo vingetusaidia katika matayarisho. Tumevipoteza, tunafidiwa vipi? Sasa hayo ni mambo ambayo ya kukaa tukazungumza na wataalamu na wahusika wa jambo hili ili tuone kitu gani kinaweza kikafanyika. Lakini la mwisho ni kuwaomba kwamba haya yametokea na inshallah tutaweza kupita hili. Itakuja wakati pengine tutakuwa na kitu mbadala, lakini muhimu zaidi ni hili ambalo mnaendelea nalo. Mimi nimefurahi kwamba leo nakuta watoto wa kike wengi zaidi kuliko akina kaka. Na hili inaonesha sijui kuna kitu gani, labda sensa mara hii itatuambia. Sensa mara hii itatuambia, kwa sababu karibuni nilikuwa na ziara katika Wizara ya Elimu, vyuoni, skulini, Lakini takriban kila ninapopita, zamani ilikuwa watoto wa kike unawakuta zaidi huku mwanzo mwanzo, lakini sasa hivi hata chuo kikuu watoto wa kike ni wengi zaidi kuliko akina kaka. Unakwenda shule vipawa maalum, wao ni wengi zaidi. Unakwenda sekondari wengi zaidi. Akina kaka mnanisikia? Naam. Takuja kufika pahala pengine sasa tugeuze tuwe Wahindi, mahari watu akina dada kwa tunavyokwenda. Sisemi kwa sababu ya wingi, nasema kwa sababu wanawake sasa wanajiwezesha zaidi. Sasa mimi niwapongeze kwa hilo, lakini niwaambie kwamba kwa kadri tunavyokwenda katika changamoto ni nyingi, na changamoto wingi wake inasaidiwa na hali tulivyo sasa hivi, teknolojia ilivyo, simu sasa hivi imekuwa adui mkubwa watoto wa kike, lakini hata na wa kiume vile vile, vishawishi vingi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba jamani, dunia inavyokwenda sasa hivi, hata kazi ndogo, hata ukitaka kufanya ujasiriamali, ukitaka kufanya jambo lolote lile, hata ukitaka kusafiri. Maana zamani tulikuwa na tiketi hizi za karatasi, sasa hivi kila kitu online, kila kitu lazima uwe unajua, lazima uwe unafahamu. Kwa hivyo sasa hivi elimu si kitu cha kwamba ama uwe nayo au usiwe nayo, ni lazima uwe nayo. Lakini na la pili katika elimu sasa hivi, zamani tulikuwa tunashindana, tulipokuwa miti wilaya tunashindana wa miti wilaya, au sana utashindana na wawete, ndio mtambua Wete nzima umetokea wangapi. Lakini sasa tujue kwamba tunashindana na dunia. Hakuna tena ile kushindana kwa skuli ama kushindana kwa pahala, unashindana na dunia nzima, kwa sababu dunia sasa imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mimi niwaombe hasa ndugu zangu, watoto wetu wa kike, tujitahidi katika hili, katika masomo yetu, ili tuweze kufika mbali zaidi, kwa sababu ushindani ni mkubwa sana. Nafurahi kwamba juhudi mnayo, lakini ni muhimu kukumbushana kwamba tuongeze juhudi, kwa sababu hatushindani tena, tunashindana na kundi kubwa zaidi, na hili litahitaji matayarisho. Nimefurahi mkuu wa wilaya katupa habari njema, lakini 18 kwa Division 1 si kwa kiwango cha Wete bado. Mimi naamini kwamba tunao uwezo mkubwa zaidi, tunao bila shaka kwenu nyinyi, lakini na kwetu sisi wazazi vile vile. Ndio nasema kwa Wete bado, pamoja kwamba ni Wete, kwa sababu tuna shule za wenzetu, shule moja tu ni nzuri, mimi si dismiss kwamba, lakini nasema tuone kwamba tunayo fursa ya kufanya vizuri zaidi na tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kinachohitajika, wazee tushirikiane na walimu, tushirikiane na wanafunzi wetu ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi. Lakini la kwanza bado linabaki kwamba ni kwenu nyinyi wanafunzi. Kwa hivyo mimi niwaombe sana katika hilo, kike kiume, lakini mimi niwaombe zaidi ndugu zangu, watoto wetu wa kike. Na ninasema hilo kwa sababu sasa hivi dunia ina changamoto nyingi zaidi kwa watoto wa kike. Wanaume waume ndio sisi. Mara network inapotea, mara kawasha data mtu, mara kazima, humjui kenda wapi, humjui yuko wapi, kaacha mtu watoto watano na mke pengine wawili watatu, kapotea simple, hajulikani yuko pahala gani. Ndio dunia sasa hivi inavyokwenda. Kwa hivyo si watu sana wa kutegemea, wa kutegemea zaidi ni mwenyewe, na inahitaji kujitayarisha. Na wazungu wanasema the future is for those who are prepared, na wakati wa kujitayarisha ni sasa hivi. Mimi niwatakie Ramadhani njema Lakini pia niwatakie sikukuu njema itakapofika inshallah, Mungu atuwafikishe. Lakini na pia niwatakie mafanikio katika mitihani kwa wale ambao watafanya mtihani hivi karibuni. Inshallah Division 1 ziongezeke. Tukija mwakani hapa tusherehekee kwamba naam, kweli tumeweza kuongeza Division 1 na nyingine. Kwa ufupi, ufaulu uongezeke zaidi. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie tu kwamba tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu, uongozi wa wilaya, uongozi wa skuli katika kuhakikisha kwamba zile changamoto ziliopo basi tunajitahidi kuzipatia ufumbuzi. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema inshallah.